Pesa ngapi mnapeananga kwa watu ya sesi ya Narok hapa? Saa hii mseme, msiogope. Hawa 50 bob. Alafu muende pale mbele mkute polisi tena mpatie 50. Ni kazi gani tutakuwa tukifanya? Hapana, si mungoje kwa sasa huko kwa ofisi yenu.
Sio tunaenda huko.
Hapana, mungoje kwa ofisi, tutawaletea pesa huko. Lakini kwa nini hapa ni Nakuru? Tuheshimiane, mkae kwa boundary yenu na sisi tukae kwa pande yetu.
Wacha twende boundary yetu. Tunajua mahali.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Umezoea kuharass watu hapa.
Wewe fanyeni hivi.
Mtoe gari yenu hapa mwache kuanza kuzuia maendeleo ya Nakuru County.
Mkuje na mkuje twende tukate.
Si muende huko kwa endeni mkachukue pesa huko kwenyu. Unafanya nini hapa? No, kuna kitu ya kukatisha risiti.
Hii ni barabara ya serikali.
Serikali yenu ama serikali ya Nakuru County?
Wapi mtu tumekatia Sasa ukisema amekatiwa na hakuna mtu
Tunajenga na ushuru gani?
Si muende mkalipishe kwa kwenyu.
Nimepeana pesa.
Hakuna. Tuko na evidence ya kutosha.
Mlete
Na mleta wapi? Nakuletea wewe? Siwezi mleta, sitaki hata umjue.
Sawa.
Si
Endeni mkalipishe kwa Tipis.
No, I know that's what
Unalipa sasa mara mbili. Unalipa hapa na unalipa huko juu. Wanakuja paka kwa mashamba. Waambie waache hiyo mambo. Waambie waache.
Na hata risiti wapei watu risiti, ukipita na pikipiki wanakuitisha shilingi 50, na kama una 50 mnasumbuana sana. Ukibeba mzigo lazima ulipe, na kama ulipi unaweza wekwa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda mzigo yenye umebeba ni mzigo sensitive inagojewa kwa soko. Wametusumbua sana watu, tuondolee.
Na kwa nini mnachukua pesa hapa? Hapa umechukua ni kweli. Hapa mmekuwa mkikuja kila wakati, na mimi niliwaambia mfanye kazi huko. Sisi tunakuja kuchukua pesa ya Nakuru naenda Narok. Na muandiki risiti.
Sasa tunaenda, hata kuna mashine hapa.
Hamuandiki risiti. Wako wapi wale watu umekatia? Si nimekutana na watu wengi mnachukua pesa yao bure.
Saa hii kuna mtu
Kila siku mnakuja kutaka hapa.
Sasa tumeleta mashine. Tunaenda huko kwetu.
Umekuja hapa mapema sana.
Hapana.
Rafiki yangu mimi ndio MCA hapa Nakuru County. Na mnakosea vibaya sana kukuja kutesa watu yangu. Na ndio naona mimi naunda barabara ndio tuachane na hiyo SS yenu, which is very expensive. Na tarehe 17 nasikia kama anakuja. Huyo wenu wale nakuja kukueleza hiyo maneno yote. Na sio vizuri. Mimi nimefanya kazi yangu vizuri, mimi mnakuja kusumbua. Hapa ni Nakuru. Mimi mnachukua pesa ya Nakuru, mnapeleka Narok.
Kuna gari tumeandikia yenyu.
Hakuna uwezekano. Tuko na watu wengi sana wamefanya hiyo mambo yote.
Unajua mheshimiwa,
Hatutakubali. Ndio kama
unajua mheshimiwa, kitu ni kuongea.
hakuna Andũ aya mamũrĩaga mbia cigana kwa mũthenya? Ĩno nĩ ceci ya Narok, nĩkĩ mareka haha? Moyaga mbia cigana? Wanachukua pesa ngapi kwa pikipiki? Mama hata wewe. Mimi nililida MCA wenu, si ndio? Mlinichagua niwatetee. Ni pesa ngapi mnapeananga kwa watu ya sesi ya Narok hapa? Saa hii mseme, msiogope. Hawa 50 bob. Alafu muende pale mbele mkute polisi tena mpatie 50. Ni kazi gani tutakuwa tukifanya? Hapana, si mungoje kwa sasa huko kwa ofisi yenu.
Sio tunaenda huko.
Hapana, mungoje kwa ofisi, tutawaletea pesa huko. Lakini kwa nini hapa ni Nakuru?
Na senye sina wacha twende mahali boda iko.
Lakini hapa ni Nakuru, wewe unafanya nini hapa saa hii?
Sasa hivi tunapiga simu hapa tu.
Simu gani? Nimewangoja, nimekaa huko more than 2 hours. Nikiwaangalia.
Tunajua habari ya mahali nafika.
Nimewaangalia more than 2 hours.
Tunajua mahali boundary nafika.
Hakuna Hiyo haiwezekani.
Endeni kwa boundary.
Tuheshimiane, mkae kwa boundary yenu na sisi tukae kwa pande yetu.
Sawa, wacha twende boundary yetu. Tunajua mahali.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Kuna gari yenu tumekatia. Kuna yenye
Hapana, we are not going to allow that one. Hatuwezi kubali pesa. What admin?
Wapi gari ya Nakuru tumeandikia?
Ndio wale watu tumekuwa tukitafuta.
Wapi gari ya Nakuru tumeandikia?
We are not going to agree. Pesa ya Nakuru County inaenda Narok.
Hata kama haijaandikiwa.
Wanafanya nini hapa?
Waandikiangi. Sikia
Hakuna receipt wako naye.
Kukaa hapa.
Uko na right lakini sio kuitisha watu pesa.
Na kuna pesa tumeitisha.
Mingi.
Wamelipa pesa.
Kwani hiyo 50 hao vijana mnaitishanga hapa kila siku?
Vijana kuna pesa.
Semeni ukweli na muongee leo nimekuja.
Aliaima. Mkiwa na mzigo mkipita hapa mnalipa.
50.
Good.
Wacha twende huko.
Mnalipo iende wapi?
Inaenda Narok kama Nakuru.
Narok.
Basi.
We are not going to agree. Pesa ya Nakuru County iko Nakuru County.
Hatujai katia ya Nakuru.
Na mungoje kwa ofisi huko tukuje.
Tungoja na wakipita hapa na mizigo yetu ya Nakuru, ya Narok.
Mizigo gani yenu? Si mngoje kwa ofisi.
Ofisi gani? Na yenye wanatoa huko wapite hii
Hakuna shida. We have captured everything.
Gavana wenu anakuja pia, hii ripoti inaenda kwa gavana wetu Susan Kihika for once and for all.
Sawa, wacha twende boundary yetu.
Na wale ambao mumekuwa tuko na evidence ya kutosha. Nimekaa more than 2 hours.
Kuna receipt yenu tume
Nimekaa more than 2 hours.
Mkatangi, wachana maneno na risiti.
Mnachukua cash.
Mkatangi risiti.
Na kuna ingine tulipita
Hakuna wewe kuheshimu kwanza na kuheshimu.
Amkatangi. Tumuite mtu akuje hapa aseme amepeana.
Simuite mtu
Si ndio hawa, kwani hawa ni kina nani hawa?
No problem. Lazima
Wako na mzigo gani?
Hapana. Wako na mzigo gani hao?
Na mnachukuanga ya nini?
Wako na mzigo gani hao?
Mnachukuanga nini hata wakiwa na mzigo?
Amepeana pesa?
Tungoje.
Unajua kama ni kubishana, hata sisi tunaweza bishana.
Watu wa makao wamepita Situbishane.
Kwa sababu mambo ni kuongea pole pole.
Wale vijana wanang'ang'ana wa makaa mjawanyang'anya wametuambia pale.
Ninasikia vibaya sana.
Sisi
Nasikia vibaya sana.
Ah.
unajua kama mko na evidence mngelete hiyo nini?
Mnaumiza watu ya Nakuru.
Ndio hii
No, mi mheshimiwa, mi hata nilikuwa nataka
Tumekuwa hapa for long.
it could have been
niseme aje.
Huyu ni ward administrator Nakuru.
My name is Mwaura Wadadmin Mao. Umesema mnakuja hapa ndio mnaokota ile inapita pande hii. Where are your receipt books?
Bari yetu iko huko tunaenda hata
Where are your receipt books?
Risiti iko wapi yenye mnaokotanga basi?
Because you are supposed to have receipt books, eh? Kama ni sasa mnaokota ya pande yenu, kuwa na receipt bwana.
Wapi
That is Mnakuja mnakuja kuokotea
My friend, mambo ya risiti tulihama. Hii ni mashine.
machine tuko naye.
risiti.
This is a machine.
It's not Nakuru.
Mnakuja kuokotea kwa barabara ya Nakuru.
Receipt Nakuru.
Wapi mtu amelipa pesa? Hebu niambie.
Wapi mtu yenyu tumelipisha?
Endeni kwa boundary.
Ndio tuna proceed.
Kwani kuna mtu yenu?
Tunaweza waita
Mmezoea kuharass watu hapa.
Wewe fanyeni hivi, mkuje twende
Mtoe gari yenu hapa mwache kuanza kuzuia maendeleo ya Nakuru County.
sawa, mkuje na mkuje twende tukate.
Si muende huko kwa
Tunajua
Alafu kata nini?
endeni mkachukue pesa huko kwenyu.
mizigo yetu.
Alafu hii gari hata si ya
Mheshimiwa,
Wewe,
serikali. Si mnakuja
hata
enda yangu.
hapa.
hukufanya hata
Mimi na represent watu yangu.
ungekuja na evidence
Unajua sasa shida
Na represent, I know.
tumekatia.
Unafanya nini hapa? No, kuna kitu ya kukatisha receipt.
hii ni barabara ya serikali. Wapi mtu tumekatia
Serikali yenu ama serikali ya Nakuru County?
Whatever ni Nakuru County.
Wapi mtu tumekatia sasa?
Tunajenga na ushuru gani?
Sasa ukisema amekatiwa na hakuna mtu mmekuja na yeye amesema nimepeana pesa.
Eh? Si muende mkalipishe kwa kwenyu.
hao watu wanakuwa
Hakuna. Tuko na evidence ya kutosha.
Ako wapi?
Mlete sahi.
Namleta wapi? Nakuletea wewe? Siwezi mleta, sitaki hata umjue.
Haya, sawa.
Sawa.
Si
Lakini
Endeni
utamharass.
it could have been better.
mkalipishe kwa Tipis huko kwenyu.
No, I know that's what has been happening.
Go deep, endeni waende Narok.
Wakati ule MCA mwingine alikuwa mlifanya hivyo.
Tunaenda huko.
Endeni Narok mwache kushinda mkiiba hapa. Hii ni gari, hii gari iko na number plate.
Saa hizi mimi niko hapa. We are not going to allow it.
Tupige number plate.
Kuna chukulia hii gari.
Chukua number plate hii gari.
Pige, upige ndio hiyo. Si atumtumie kichwa brother.
We are not going to agree. Mimi hamtanitisha.
Eh?
Hata barabara
Tuone tulipe hizo rates zenu, tutalipa.
Sisi ndio tunang'ang'ana kuunda barabara.
We are going, hatujakataa kulipa.
Nyinyi mnasimama hapo
Mbona barabara isiundwe na Narok basi?
Ninaundia barabara ndio mkuje mwarasa watu yangu.
Hapana, hata muna kabuti.
Wako raia.
We are not going to allow. Na mtu akisimama Nakuru County tena.
Na hiyo ofisi tunaenda hapo saa hii.
Si gavana anakuja hapa kesho. Kama video tunaenda saa hii.
Jina anaitwa Nelson Njoroge Kariuki ama chairman wa bodaboda Tipis. Hawa county council wa Narok wamekuwa watu wasumbufu sana, wanakuja kutuharass kwa Nakuru County, badala waende wakae kwa mahali cess inafaa, wanakuja kulipisha cess Kashembe, mahali ambayo hiyo area iko Maunarok ward Nakuru County. Na hata risiti wapei watu risiti, ukipita na pikipiki wanakuitisha shilingi 50, na kama una 50 mnasumbuana sana. Ukibeba mzigo lazima ulipe, na kama ulipi unaweza wekwa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda mzigo yenye umebeba ni mzigo sensitive inagojewa kwa soko. Wametusumbua sana watu, tuondolewe polisi hapa upande wa Nakuru, waende kwao Narok. Tukipita Narok tutakuwa tukilipa sesi ya Narok ndio isaidie Narok. Tukibeba mzigo wa Nakuru tuwe tukilipa sesi ya Nakuru ndio tunalipa sesi ya Nakuru, tutengenezewe barabara za Nakuru County.
Pikipiki mnawalipaga pesa ngapi?
Shilingi 50 kwa kila pikipiki. Mazao ya shamba, makaa, kila kitu, hata kama ni kamzigo kidogo umebeba lazima uwalipe 50.
Kwa majina naitwa Derek Chapo. Nilikuwa nasema kwa hii barabara ni kwa muda mrefu. Unapata wamesimama pale chini askari hata wavai hata uniform. Sisi kama watu wa pikipiki tunateseka sana. Tunateseka sana. Unalipa sesi mara mbili. Unalipa hapa na unalipa huko juu. Wanakuja paka kwa mashamba. Waambie waache hiyo mambo. Waambie waache. Na mheshimiwa ako hapa anatusaidia.